Kwanga amefika mwisho, ameudhika sasa. Haleluya. Hiyo mtu kuwa nani? Maki. Umeenda kuhubiria watu wako wanakuangalia tu, yani wanakuangalia tu yani. Hawareact, hakuna kusmile, hakuna kusema napokea, wanakuangalia.
Hata hakuna kuandika.
Hakuna kuandika. Ujue bwana unakuwa ni kama hujakubalika kwao, si ni kweli? So nyaraka zimefundisha kuomba kwa ajili ya nini? Tumeona tunaomba kwa ajili ya watu wengine. Haleluya. Yaani tunawaombea watumishi pia. Paulo anasema tuombewe ili tuwaokolewe, aokolewe katika mikono ya wasioamini na huduma yake ikubalike kwa watakatifu. Waefeso 6:18 mpaka 19 pia. Waefeso ni Waefeso 6, Waefeso 6 na Waefeso 6. Waefeso 6 iko wapi? Waefeso 6 kuanzia 18 mpaka 19 anasema hivi. Anasema 18 na 19 Waefeso 6 anasema 18, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho. Sitafundisha tip sana katika anasema mkisali katika Roho. Huku mbeleni nitakuja kufafanua kabisa tunasalija katika Roho. Haleluya. Lakini ile ya juu juu naelewa tunasali, tulifundisha, tumeshaigusa mara mingi. Tunasali katika Roho. Kusali katika Roho ni kunena katika lugha. Haleluya. Lakini tutakuja kufundisha wakati mwingine kusali katika Roho. Na tuweke vipengele mpaka ikae sawa sawa. Haleluya. Kuna mambo mengine huwa tunataja lakini yana fundisho lake, si ni kweli? So tukitaja hivi tuna prepare, tunakuandaa. So wakati tutakuja kufundisha somo nini maana ya kuomba katika Roho, tayari utakuwa una clue. Si ni kweli? So pastor kama ataenda in kinyume na kila alisema, utakuwa na wakati ule ulituambia kusali katika Roho ni kunena katika lugha. Na leo umetufundisha kusali katika Roho ni kuomba ukitembea. Si ni kweli? So utakuwa ni vitu viwili tofauti. So kuomba katika, anaposema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho. Kusali nini? Kuomba katika Roho ni kufanya nini? Ni kunena kwa lugha. Mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Hapa Paulo amesema wamuombee. Hapa pia anasema mkidumu mkiwaombea watakatifu wote. Haleluya. Mkidumu katika kuwaombea watakatifu wote. Mkikesha kwa jambo hilo. Mkikesha kwa jambo hilo. Kukesha inaweza kuwa isiwe kukesha kama huku, lakini maanake to be alert. Haleluya. Ni kukua alert. Si anasema ni kuomba kila wakati. So hii mkesha kwani ni kila siku hii? So maanake mkikesha hapa ni kuomba kila wakati. Katika maombi yako kila wakati unapoomba unawaombea nani? Watakatifu wote. Na unaombea pia watumishi ambao wamebeba injili ndani yao kwa ajili ya kupeleka neno la Mungu. Haleluya. Ama kwa ajili ya kuhubiri. Pia na kwa ajili yangu mimi. So amesema kuombea watakatifu wote, na tena hapa amerudia kwamba na pia kwa ajili yangu mimi nipewe usemi. So mhubiri anaombewa apewe nini? Usemi kwa kufumbua kinywa changu ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili. Haleluya. Unaona prayer point? Unasiona vile zinakuja? Hapa ujua hajasema kuombea watu kazi wapate kazi. Si ni kweli? Hapa anataja tu kuombea wahubiri, kuombea watakatifu wote. So tutajifunza kabisa tunawaombea watakatifu wafanye nini. Haleluya. Ni mambo tutajifunza. Paulo amesema Efeso 1 kuanzia 17 pale, anasema kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru mpate kujua. Haleluya. So tunaombea tunaombea watakatifu macho yao wapate kutiwa nuru, wapate kujua na nini na nini. Kuna mambo ametaja pale pia ameorodhesha. Haleluya. Tuendelee. So Wakolosai pia tusome Wakolosai 4:2. Wakolosai 2:4. Kolosai 2 No, Wakolosai 4:2, Wakolosai 4:2 mpaka 4. Wakolosai 4, Colossians chapter 4 verse 2 to 4 inasema hivi. Inasema tumuni sana katika kuomba. Sasa unaona kukesha kwake ni kudumu katika kuomba. Sasa hayana maana Bwana ya tu ya usiku tu usiku usiku, no, ni kudumu katika kuomba. Tumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukurani. Maombi yetu inafaa ikose shukurani kweli? So kuna kuomba na kuna shukurani, tutajifunza mbele. Haleluya. Maana wakati tulianza kujifunza neema, watu wakasemaje maji? Yaani sasa Bwana nakwambia ni kushukuru tu wewe. Kuna kuomba na kuna kushukuru. Namba 3, mkituombea na sisi pia. So mhubiri anahitaji kuitisha nini? Je, kuna mhubiri wengine wana kiburi kiburi tu. Anakwambia mimi siwezi barikiwa na mtakatifu. Siwezi barikiwa na mtakatifu. Ukimpatia kitu, by the way, unaona hata kama huna kitu kabisa na mimi ninavyo zaidi na umetamani kunipa kitu, nafaa nichukue. Ndio unyenyekevu. Haleluya. Ndio maana wewe kunipa kile umenipa, manake ninapokea baraka kutoka kwako. Haleluya. So sifai kukusuilia. Sifai kukusuilia.
Umeencourage moyo wake wa kutoa.
Ya, nakuwa nime-encourage moyo wako wa kutoa. Siku nyingine utakuwa mtoaji zaidi. Maana ukitoa kwangu nikapokea, utakuwa mtoaji. Haleluya. Utakuwa unachochewa ndani yako na unajua kitu ambacho Mungu hutoa ndani ya watakatifu ni uchoyo. Watakatifu wakiwa wachoyo, Mungu hawezi tembea vizuri kwa sababu Mungu anabariki wengine kupitia wengine. Haleluya. Sasa Mungu anataka wewe, Mungu, maana mimi ninapombariki mwingine maana Mungu ndiye anayefanya. Haleluya. Ya, Mungu anafanya hivyo kazi yake. Ili wacha kungojea pesa haitoki mbinguni. Tuko pamoja? Hata watoto naelewa. Takasi. Kazi itokangi shukangi mbinguni. Hey, nakwambia ndio hiyo ndio kazi yako inashuka, kazi yako inashuka. Pokea, pokea. Hakuna kazi inashuka mbinguni. Kazi ziko ndani ya watu. Haleluya. Ya, kazi ziko ndani ya watu. Acha kudanganywa na watu hapo. Mkituombea na sisi pia kwamba Mungu, tunaombea nini watumishi wa Mungu? Kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake. Tuinene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake nimefungwa. Hiyo namba 3. Ili nidhihirishe kama inipasavyo kunena.
Nilipata kunena.
Alafu Wathesalonike wa pili. Wathesalonike wa pili 3:1-2 pia. Wathesalonike wa pili 3:1-2. Basi na ngojea ufungue pale. Unajua tuko kwa prayer point tu ile ya kwanza, to pray, kuombea wengine. Praying to others, praying for others, praying for others. Tunathibitisha na vipengele vya ambavyo vinathibitisha kwamba tunahitaji kuwaombea watu wengine. Basi ndugu, tunakusihi.
Wathesalonike wa pili ama wa kwanza?
Wathesalonike wa pili
3
3, mimi niko kwa 2, 3, ya 3, Wathesalonike wa pili 3:1-2. Hatimaye ndugu, tuombeeni neno la Bwana liendelee na kutukuzwa vile vile kama ilivyo kwenu.
kwenu kaokoa
Tukaokolewe na watu wasio haki, wabaya, maana si wote walio na imani.
imani.
Hiyo si imekaa sawa? So unapoombea watumishi, uandike hizi vipengele wakati unataka kuwaombea watumishi wa Mungu. Ametaja mambo ya kuwaombea, si ni kweli? Wacha, kama kuna mhubiri wa mtumishi wa Mungu, huyu si ni mtumishi wa Mungu kabisa? Wewe umesikia wakasema tumuombee apate mke mzuri, Bwana ndio tufunguke. Tuombe kwa ajili ya neno la Mungu, aseme neno la Mungu kwa ujasiri. Haleluya.
Amen.
Achaliwe usemi zaidi.
Aokolewe na wasio na
Aokolewe, maana watu wakiangalia kijana kama huyo hana bibi na ujasiri mwingi wa kunena neno la Mungu, wanakuwa wanashangaa sana, wanataka wamkandamize. Haleluya.
Amen.
Wanataka wamuibe, waende wamuharibu kabisa. Unajua kuna mtu anaweza akakutoa katika hii injili ya kupeleke mbali, ya kupotoshe kabisa. Sasa tunamuombea ili kwamba apate kulindwa. Kama kuna njia zinataka kufunguka funguka potovu, zina close. Haleluya. So wacha kung'ang'ana, namwombea Matthew ili apate mke mzuri ambaye huyo mke ameokoka, waeneza na yeye injili. Acha sema tuombe Matthew apate mke mzuri. Haleluya.
Na si mbaya kupata anaeleza injili.
Si mbaya kupata mke mzuri, lakini mke mzuri atachagua yeye mwenyewe.
Yeye ndiye atatafuta.
Haleluya.
Yeye ndiye atatafuta.
Ya, yeye ndiye atatafuta. Na namna ya kutafuta mke mzuri ameelekezwa wapi?
Baraka.
Kwenye nyaraka. Aoe katika Bwana.
Bwana.
Na nikawaambia kuoa katika Bwana, ndani ya kanisa kuna watu wengine Paulo anasema watu hawa hawataki kujishughulisha. Haleluya.
Amen.
Ni watu wafifu kweli kweli. Hata kuja kanisani wanachelewa. Unataka tu mke, usiangalie kama anachelewa, hayuko serious kuandika notes X, hata kama ameokoka. Haleluya.
Amen.
Tafuta kama ni unataka msichana, maanake anafaa awe na bidii. Unamuona asubuhi amerauka, anajitolea kwa kazi ya Mungu. Wakisema kuna mkesha anakuja, wakisema utaona na hata viti anapepa anapangusa. Maana hivi vitu wanafanya kama hawezi pangusa viti kanisani. Sasa ukimwona ndio atapangusa nyumba.
Na ushauri mwingine, mtu asifanye hivyo kwa ajili ya kutafuta Bwana.
Yeah.
Afanye hivyo tu kwa sababu tu
Yeah. So hata kanisani unatafuta yule ambaye ana bidii kama wewe.
wewe.
Haleluya.
Amen.
Ndio sababu tunasema tukiwa kanisani jishughulishe. Ibada imeisha, juli. Wewe watu wako fani. Ibada imeisha, wewe umeshatimua umeenda. Ibada kisha salamia ndugu, habari ya wiki mzima unaendeleacha kwa habari za imani. Haleluya.
Amen.
Mpaka ndugu anasema huyu dada bana ameshika imani, nakwambia. Unaelewa? Lakini unaenda kutafuta jamaa hata bwana ibada anakuja vile anapenda, akija aona ameingia wa ibadani ndio huyo.
So hawa I think wako na bahati, hawaambiwi waombee mabibi, waombee ndoa, waombee kupata ndoa.
Yeah.
Maana sisi enzi zetu tulikuwa tunaambiwa omba ndoa.
Yeah. Sisi tunaambiwa wewe. Na wakija wanakuja kweli wameharibikiwanga kweli. Haleluya.
Anakuja wale ovyo kabisa.
Bwana. Mpaka unasema ni kama sikuchagua vizuri. Na mliomba mpaka pastor akaongoza kwa maombi muombe.
Ama mkangojea ndoto.
Kangojea ndoto. Tuokolewe, anasema tuokolewe na watu wasio haki, wabaya, waasi, ndio namba 2. Maana si wote walio na imani.
Kwa imani na imani.
Yeah. So ukimwombea dada yeyote, muombee ili kwamba kazi ya Mungu ifanyike ndani yake zaidi kwa ajili ya kuwafikia wengi. So waamini walielekezwa kuomba kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya wahuduma wa Injili. Andika hiyo. Andika kwamba waamini ama watakatifu walielekezwa, waamini ambao ni watakatifu walielekezwa kuomba kwa ajili ya wahuduma wa Injili. Waamini walielekezwa kuomba kwa ajili ya wahuduma wa Injili, na hiyo ndiyo ya kwanza. Hiyo ndiyo prayer point ya kwanza. Hiyo ndiyo prayer point yetu ya kwanza. Waamini walielekezwa kuomba kwa ajili ya wahuduma wa Injili. Hiyo ndiyo ya kwanza. So ndugu Matthew ameshaisema hapa, ukitaka kuombea, maybe umechoka, una uchovu wa mwili na ungekuwa unataka kuomba, pray, ombea mchungaji wako. Kuombea mchungaji ni kama kuombea walio chini yake wote. Haleluya. Umeshaisema hivyo? Yeah. Unaweza kuwa huo muda hauna vizuri, amsha dada, andiki, Wewe tutakuona. Hiyo kuna wakati mwingine watu wanapima shamba, hapa shamba hakuna. Sasa yangu inafika hapa. Yangu inafika hapa.
Saa 6.
Usipime shamba, sasa ni usiku bwana, watu wako shambani. Usianze kupima shamba hapa. So tuna kitu cha kwanza ni kuwaombea wahuduma wa Injili. Ndio number 1. Kuombea mchungaji wako. Haleluya.
Amen.
Unajua wakati mwingine watu ni funny. Wewe una mchungaji wako, alafu ndio wa mwisho. Unaombea wachungaji wengine wako kwenye TV, wako ng'ambo, wako Nigeria kule wako. Alafu mchungaji wako ndio unamweka wa mwisho. Ufanyi vizuri by the way. Na maombi kama yale haiwezi kuwa na impact. Maombi mazuri, ombea mchungaji wako ili kile unachotaka ndani yake kitaonekana, kikitoka kwake kinatiririka kwako. Si ni kweli?
Amen.
Sasa wewe unaombea mchungaji hata umuoni bwana, unaomba tu watu hata waoni. Tutafika huku mbele, nitawafundisha kwa makini sana huku mbele. Kwa sababu gani tunakuombea wewe ninayekuona. Kuna sababu kubwa na kuna umuhimu kuombea unaowaona wenye mko kwenye kanisa moja zaidi. Tuko pamoja?
Yes.
So kuwaombea wahuduma wa Injili tunawaombea, ombea. Sasa nikitaka wewe sister P, unataka kuombea wahuduma wa Injili, niombee, ombea huyu ndugu, ombea huyu ndugu, waombee wale ambao wanakulisha neno. Haleluya.
Amen.
Waombee zaidi. Sisemi wengine wasiombewe, lakini kipaumbele ni walio karibu na wewe. Haleluya.
Amen.
So nafikiri umeandika kwamba waamini walielekezwa kuomba kwa ajili ya wahuduma wa Injili. Hiyo ndio ya kwanza. So tunawaombea kwa ajili number 1. Tunawaombea kwa ajili number 1. So yani wakati tunawaombea wahuduma wa Injili, tunawaombea kwa ajili ya nini? Number 1, waokolewe. Number 1, waokolewe au kukombolewa. Waokolewe au kukombolewa, kukombolewa kwao yani. Waokolewe au kukombolewa kwao na kutunzwa kutoka katika mikono ya watu wabaya. Tunawaombea wahubiri wa Injili. Sister Mr. Charles, tunawaombea wahudumu wa Injili wafanye nini? Waokolewe au wakombolewe kwa, yani kukombolewa kwao. Waokolewe ndio kukombolewa kwao na kutunzwa kutoka katika mikono ya watu wabaya ama waovu. Watu wabaya ama waovu. So tunakuwa na bidii kuwaombea, tunakuwa na bidii kuwaombea. Hebu tusome Matendo ya Mitume 12:1 mpaka 4. Matendo ya Mitume hiyo ina support kile ambacho nimesema. Hiyo iko under kile nimesema, waokolewe ama waokolewe ama ndio kukombolewa kwao na kutunzwa kutoka katika mikono ya watu wabaya, watu waovu. So Matendo ya Mitume wapi? 12 kuanzia 1 mpaka 4. Anasema hivi, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake akawatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Herode alikuwa muovu. Yeah. Hiyo ndio watu waokolewe katika mikono za kina Herode. So anasema akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. We. Na unajua Yakobo alikuwa mhudumu wa Injili.
Yes.
So na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petero. We, siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. So wakati Herode amemuua Yakobo, akaona jambo hilo limependeza sana Wayahudi manake. So akaona vyema tena anyoshe mkono akamshika Petero. So number 4, alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne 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 wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Maana alikuwa amekusudia pia kumuua nani? Petro.
So ukiendelea na hiyo story, unajua kanisa liliomba. Kanisa lilipoomba nini ilifanyika pale?
Malaika
Malaika alitumwa na akafanyaje?
akamwokoa.
Akamuokoa kutoka kwa mikono ya watu wabaya, waovu ama wabaya. So tunaomba wahudumu wa injili waokolewe kutoka katika hiyo mikono ya watu wabaya. Sasa tumeona mfano. So unapoomba hilo linafaa li stick siku zote. Kuna wahubiri ambao wanapitia hali ngumu, mazingira ambao wako ndani ni mazito sana. Haleluya. Ehe.
Kutokea hapo unaona shetani akitaka kushambulia kanisa, anashambulia viongozi.
Yeah. Anashambulia viongozi,
Maana anajua akishambulia hapo atakuwa ameua kanisa.
atakuwa ameua kanisa lote. Haleluya. So ndio sababu prayer point ya kwanza ni kuwaombea nani? Watumishi. So kanisa lilifanya haya maombi. Nafikiri ukiendelea unajua kabisa kanisa liliomba. Kanisa liliomba. Kanisa liliomba. So kanisa lilifanya haya maombi kwa ajili ya mtume Petro. Tusome 6 mpaka 12. Hiyo verse, chapter 12, 6 mpaka 12. Nitasoma kwa haraka sana. 6 mpaka 11, not 12. 6 mpaka 11. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Ai, jamaa alikuwa bwana kwa katikati ya ulinzi. So mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kafae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Haleluya. Sasa faa nini? Viatu na nguo. Sasa hapa sisi ilikuwa tu ni kitu tu, si ilikuwa tu mwilini, si ilikuwa tu ni kitu cha kawaida. Sasa wewe umeshaanza, viatu vinamaanishanga nini? Nguo zinamaanishanga nini? Hapo umeanza kutafuta ufunuo. Huyo mtu anaanza kutafuta ufunuo kwa hiki. Je, kuna mambo mengine kwenye Biblia yamefanyika yako hivyo tu. Sasa hapa hebu sikia, anasema akafanya hivyo, chifunge, anasema chifunge kafae viatu vyako. So viatu vinahusiana na Injili, si ni kweli? So ina maana kama tunatafuta ufunuo, ina maana Petro alikuwa ameangusha nini? Injili. Sasa anaambiwa ichukue tena Injili. Lakini Petro, kwani Injili unaweza angusha? Petro akiwa gerezani alikuwa full na Injili ndani yake. Haleluya. So tusitafute ufunuo kwa mambo ya viatu hapa na manguo. Soma na ikuache ikae hivyo. Ukasikia nguo ni kafae viatu vyako. Akafanya hivyo, kisha akamwambia jivike nguo yako. Haya, tukianza kutafuta ufunuo, nguo ni nini? Wokovu. So Petro alikuwa ameacha nini? Wokovu.
Alikuwa amepoteza
Alikuwa amepoteza wokovu. Tuache hiyo. Ukitafuta ufunuo hapa utaharibu neno hili. Utakuwa umepotosha hili neno. Wewe soma tu na ipaki hivyo. Jamaa aliambiwa kabisa ni mambo ya kawaida. Malaika alikuja kwenye mwili kama mwanadamu kabisa. Haleluya.
Tena alikuwa seli na seli ilikuwangi na viatu. Hiyo ilikuwa tu normal.
Si hata kawaida sasa huwezi kuwa na viatu. Ya, wana viatu naacha kule. So anasema akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. So Petro alikuwa anafikiria kwa ndotoni. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chumba wa kuingia mjini, akawafungukia wenyewe. Wakatoka nje wakapita katika njia moja. Mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata ufahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode. Mkono ni kwa sababu kanisa lilifanyaje?
Waironi. Niliomba.
Na katika kutasamia kote kwa taifa la Wayahudi. Haleluya. So tunaweza tukasema kanisa lililala mpaka wakati lilipolala Yakobo alifanyaje?
Ni wao.
Aliuawa. Wakati liliomba Petro akafanyaje?
Wako sawa.
So tukilala, tukikosa kanisa likosa kuomba,
Mambo inaharibika.
unajua kuona mhubiri akiacha mambo ya kuhubiri injili, anaenda kufanya biashara, achange kuhubiri injili kabisa complete, si furaha. Haleluya, si furaha. We need to pray. Haleluya.
Hiyo ni kama kufa.
Hii inamaanisha mtakatifu hajaomba.
Hawajaomba, wameacha majukumu kabisa. Haleluya. Na si mambo si yamefanyika. Kwanza msimu wa corona wote wahubiri waliachananga na hii vitu vya kuhubiri injili, wakaenda kufanya biashara. Unashangaa. Si vyombo akauza. Wewe unajua wakati wa corona kulikuwa si wewe ulikuwa unakutana ukicha mikutano, si kweli? Si corona ni wakati kumekuwa na njaa nyingi, mchungaji hana chakula, anauza vyombo vyote, maana sasa mkutaniki, si ni kweli? Anauza vyombo, kila kitu anauza. Ajipange, zingine afanye shughuli za kuuza nini na nini na nini. Mambo ya kanisa tutakuja kufikiria baadaye. Tusiache haya mambo yakafika pale, tutakuwa tumelala. Haleluya. Haitakuwa sawa na iwezi kaa sawa. So Petro aliokolewa kutoka katika mikono ya watu wabaya. So anasema watunzwe hawa watu wa Mungu, maanake wanafaa watunzwe, walindwe. Haleluya. Si kwamba Mungu hawalindi, ni wewe kuomba ili nguvu ambazo zinafanya kazi zipate kutenda kazi. Haleluya.
Amen.
So number two. Number one tumeona praying for others. Number two, tunaomba ili wapewe nafikiria hiyo ni iko tu chini ya hiyo ya kile ambacho tunasema yenye tunaombea kwa watumishi tunaomba ili wapewe usemi kwa ajili ya kuhubiri Injili.
Tunaombea kwa
Hiyo iko tu, si prayer point ya pili, lakini iko chini ya prayer point ya kwanza. Iko chini ya prayer point ya kwanza. Iko chini ya prayer point ya kwanza. Matendo ya Mitume 4. Matendo ya Mitume 4. Nitasoma nikirukaruka. Namba tutasoma 6, some 7, taruka mpaka 18. So tutaanza na 5 mpaka 7. So tunaomba ili wapewe usemi kwa ajili ya kuhubiri Injili. Acts chapter 4 from verse 5 mpaka 7. Anasema hivi: hata asubuhi wakubwa wa wasee na waandishi wakakusanyika Yerusalemu, na Anasi kuhani mkuu na Kayafa pia na Yohana na Iskanda na wote wale waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu. Walipowaweka katikati, wakawauliza kwa nguvu kani na kwa jina la nani ninyi mumefanya haya. Namba 7. Hiyo ni namba 7 ndio nimesoma. Namba 7 tusome namba 18, ruka mpaka namba 18. Namba 18, tutasoma 18 alafu tutasoma 23. Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Namba 23. Anasema hivi namba 23, hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wasee. Namba 24 inasema hivi, nao waliposikia wakampasia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Naelewa ni wakati hawa jamaa wametishiwa kabisa ili wasihubiri tena kwa jina la Yesu. Nimeruka hizo story kwa sababu ya muda, lakini namba 25 inasema, nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha mababa zetu Daudi mtumishi wako, mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wametafakari upatili. Si kunena kufanya kazi niliwafundisha kutokea kwa Psalms, Psalms chapter 2, nafikiri kwa 2 ama Psalms chapter 1. Kufanya kazi ya kila ambacho hawa wanafanya kudhihaki hawa watu wa Mungu ambao wasihubiri kwa hilo jina, maana ni kufanya kazi. Ni mataifa, yani ni watu ambao hawana Mungu ndani yao. Haleluya. Ni watu wasioamini. So anasema tunaona wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu. Hii amenukuu kutoka kwa Zaburi.
Wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake, Kristo ambaye ni Masihi wake. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta. Haleluya. So tumeona kwamba wahubiri, tunaona hao wameambiwa kwamba wasiseme kwa jina la Yesu Kristo tena, wasihubiri katika hilo jina. So hebu Matthew, ukitishiwa hivyo, tunafaa tukuombee ili kwamba upewe usemi wa kuendelea kusema neno kwa ujasiri. Haleluya. Maana tusipokuombea, vitisho vile vinasababisha wahubiri badala waendelee kuhubiri kweli, anajikunja. Haleluya.
Amen.
Lakini tukimwombea hatakuwa na uoga, hatakuwa na hofu yeyote, bali atahubiri kwa ujasiri, atasema neno la Mungu pasipo uoga. Haleluya.
Amen.
So tunawaombea ili wapewe usemi wa kulisema neno la Mungu kwa ujasiri. Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Ndio. So tumeona prayer, tumeona kwamba matokeo ya maombi mitume walinena kwa nguvu. Haleluya. Matokeo ya maombi ilisababisha mitume wakanena kwa nguvu. Walinena kwa nguvu. Ukiendelea kusoma hiyo story ni nzuri sana. Walinena kwa nguvu. Waefeso 6, hiyo nafikiri tumesoma Waefeso 6 18 na 19, kuomba katika roho. So mitume waliomba katika roho. Number 3, andika number 3. Hiyo ilikuwa number 2, number 3. Andika number 3.
Nilikuwa
Hiyo si prayer point. Lakini tuko kwa ile tu ya kwanza.
kwa ile tunaombea kwa ajili
Ya number 2, number 3, huduma yao ipate kukubalika kwa ajili ya watakatifu.
baridi.
Haya mambo sitoi akilini, ni vitu tumesoma tayari kwa Biblia. Nilipokuwa nasoma vile vipengele, nafikiri ni vitu tumevisoma ndani. Huduma yao ipate kukubalika kwa ajili ya watakatifu. So tunawaombea wahudumu wa Injili kwamba huduma yao ipate kukubalika kwa ajili ya watakatifu. Ili isisuilike. Ili isisuilike. Huduma yao ipate kukubalika kwa ajili ya watakatifu ili isisuilike. Matendo ya Mitume 13. Matendo ya Mitume 13. Oh, sorry, 13. 1 mpaka 3. 1 mpaka 3 anasema, na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye na Nigeri na Lukia Mkirene na Manaeni. Kwa watu tunasemanga tu sisi ndio tunasema tu sisi ndio tuna majina mabaya bwana. Jamaa yao hii. Manaeni bwana. Aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. So kulikuwa na watu ambao walitoka kwa Herode pia familia yake. Alafu anasema unyonya wa mfalme Herode na Sauli. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada. So kulikuwa na watu wa jamii ya Herode waliokoka. Haleluya.
Amen.
Na furaha sana, na furaha kwa ajili ya hiyo.
Hallelujah.
Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sila kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba. Wakiisha kufunga, wakiisha kufunga.
Na kuomba. Na kuomba.
So maombi ni kufunga, bila kuomba si kufunga. Bwana, tulikuwa ujingani. Yesu Bwana, wewe ni Bwana kweli. Bwana, ulikuwa unaambiwa unalazimishwa kufunga, alafu unaambiwa hata ukiwa huko kazini, wewe bora tu
Umefunga.
ujinyime chakula, lakini una meditate tu neno la Mungu. That's kumeditate is not a prayer. Hallelujah.
Amen.
Kusema hivi, yaani sasa naomba.
In fact,
Yeah, no, that's not a prayer.
hiyo ndio watu wengine wanaimba kuomba katika, yaani kuomba katika roho ni ile umenyamaza lakini
Ile ya chini chini. Ati watu wanafikiria kuomba katika roho ni kunyamaza hapo naomba. No.
Ni kuomba kimoyo moyo.
Kuomba you need to pray, maneno yatamkike. Hallelujah.
Amen.
Kuomba kuzuri ni kule kuomba Omba, Baba na kutukuza. Si lazima niombe kwa sauti, sasa Baba na kutukuza. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu katika maisha yangu. Umetenda mambo makubwa. Tamka yale maneno. Haleluya.
Amen.
Tamka, tamka, tamka. Nesa nena kwa lugha. No. Hiyo si maombi bwana. Tutafika huko mbele nitakufundisha. Ndio sababu utashangaa bwana. Lakini si kwa leo, nitakufundisha siku nyingine kama tutafikia. So tumesoma mpaka namba, ndipo wakisha kufunga na kuomba. So kufunga na uombi bwana, hiyo wachana tu bwana.
Hiyo si mfungo.
Hiyo si mfungo. Wakaweka mikono yao juu yao wakawaacha waende sawa. Namba 3 sawa. So Matendo ya Mitume 14. Matendo ya Mitume 14.
Ori.
21 to 23. Acts 14 21 to 23. 21 to 23. Hata walipokwisha kuihubiri Injili katika mji ule na kupata wanafunzi wengi, wakarejea mpaka Listra na Ikonio na Antiokia, wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Alafu tukafundishwa na mhubiri mwingine kitambo, kuingia kwenye ufalme wa Mungu kwa dhiki nyingi ni
Enda gerezani.
kukosana na watu.
Enda gerezani.
Hiyo kwenda magerezani kwa sababu ya kutosomesha watoto na vitu kama hizo, ukunywi dawa, unahubiri hivyo vitu, unaambia watu wachanena hii vitu, ala utuma namba inakuja unasema msichukue ni 66, alafu unapelekwa gerezani ati ndio kuingia kwa dhiki nyingi.
Oh, wapi serikali?
Uogopi serikali, ai, utawawa bwana wewe. Hili fundisho ni nzuri bwana, kuna vitu huku mbele vitakufundisha hata kama si leo, maana leo nataka tumalize tu kidogo. Tutakufundisha vitu vizuri sana. So number 23, na walipokwisha kuwachakua wasee katika kila kanisa na kuomba pamoja na kufunga, wakawaweka katika mikono ya Bwana waliyemwamini. Haleluya.
Amen.
So hii ni mambo ya waliomba kabisa, maana ni kuomba, waliomba na wakaweka mikono juu ya wakaweka watu katika mikono ya Bwana. Wahifadhiwe, walindwe hao watu bwana. Kazi nzuri kweli. Prayer point ya pili. Sasa hii ni prayer point ya pili. Andika prayer point. Prayer point ya pili. Prayer point ya pili, Paulo anawaelekeza waombe kwa ajili ya waamini wenzao. Hiyo andika kwa haraka, prayer point ya pili. Najua tutaishia tu kwa hiyo. Ndio next tutakuja. Tutakuwa tunameka pole pole. Mimi sina haraka kabisa. Tutakuwa tunameka kidogo kidogo tu. Kidogo kidogo. Nataka tuombe. Paulo anawaelekeza waombe kwa ajili ya waamini wenzao. Waefeso 6:18 anasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. So tunaombea watumishi, nafikiri nimewaelekeza tunaombea nini watumishi. Na namba 2, prayer point ya pili, tunawaombea watakatifu wote. So Waefeso 6:18 tumeona. So katika nyaraka za Paulo aliwaombea waamini sana. Paulo aliwaombea, nyaraka zake alisimama sana kuwaombea waamini. Na kwa hiyo tunajua nini ya kuomba juu ya waamini. Tunajua, tutajifunza vizuri. Warumi 1, twende Warumi 1. Warumi 1 iko wapi? Kitabu cha Warumi 1:9 mpaka 10, 9 mpaka 10. Kwa maana Mungu nimwabuduye kwa roho yangu katika injili ya mwana wake ni shahidi wangu jinsi niwatachavyo pasipo kukoma. Siku zote katika sala zangu nikiomba nije kwenu hivi karibu, Mungu akipenda, Kuifanikisha safari yangu. Haleluya. So na Paulo anasema kwamba anawaombea sana waamini pasipo kukoma. Haleluya. So mhubiri anafaa naye aombee waamini pasipo kukoma. Paulo aliwaombea waamini sana. So kwa nyaraka zake tunaona sasa prayer point kwa ajili ya waamini. Andika prayer point, yani kile ambacho prayer point kwa ajili ya waamini, unawaombea nini? Unawaombea nini waamini? So nataka kutaja kidogo vile tumeona kwa tunawaombea nini wahudumu wa Injili. Sasa waamini tunawaombea nini? Tunawaombea nini? Waefeso 1:15. Ni nini wakati unawaombea waamini wenzako? Ni nini ambacho unawaombea? Ni nini ambacho unawaombea? Waefeso 1:15 anasema hivi: kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu. Hiyo namba 16, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya sasa tunawaombea watakatifu wapewe roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Hekima. Yes.
Macho ya mioyo yenu, tunaombea watakatifu wafanye nini? Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Ya kidogo tu tunaona awape ninyi roho ya hekima. So andika prayer point kile unaombea nini ni nini ambacho unawaombea waamini? Ni kwamba Mungu awape roho ya hekima kwa ajili ya kumjua yeye. Ni nini tunawaombea waamini wenzetu? Ni kwamba Mungu awape roho ya hekima kwa ajili ya kumjua yeye. So ni bidii, ni kuomba kwa bidii kwamba Mungu awape watakatifu wenzetu, awape roho ya hekima kwa ajili ya kumjua yeye, wapate kukua katika maarifa. Endelea kuandika. Nimesema awape roho, Mungu awape roho ya hekima kwa ajili ya kumjua yeye. So ni makasi ya roho ya hekima, maana ni kwa ajili ya kumjua nani? Yeye. So tunawaombea waamini wafanye nini? Wawe na Mungu awape roho ya hekima kwa ajili ya kumjua, kujua majini, kujua namna wamerokwa, kujua njia saba za kupata utajiri, wamjue yeye.
Eh.
Haleluya. Wapate kukua katika maarifa ya Mungu. Andika hivyo. Wapate kukua katika maarifa ya Mungu. Wapate kukua katika maarifa ya Mungu. So hapa hajasema tunawaombea juu ya matatizo yao. Haleluya. Hapa hajataja kwa ajili ya mambo ya matatizo. Hebu sikia sasa nani wale wamelala waamuke. Ona ndugu, nitumie mfano wako. Kuna mambo yamekupata mazito. Nikikuombea nielewe. Tumesema tunaombea nini? Awape roho ya hekima kwa ajili ya kumjua yeye. Wakati wewe nikikuombea Mungu akupe roho ya hekima kwa ajili ya kumjua yeye, wakati changamoto imekuja, ni nani unamuona? Changamoto ama Mungu? So kwa sababu umemjua zaidi, unakuwa na nguvu, unakuwa rooted katika yeye. So changamoto ikija, mtazamo wako si katika changamoto, mtazamo wako ni katika yeye anayeshinda changamoto. Haleluya. So na pia anasemaje? Awape wapate kukua katika maarifa ya Mungu. So tunawaombea waamini wapate kukua katika maarifa ya Mungu, ili hata so wakati mwamini amepata changamoto, kama ako anamjua, ana maarifa ya kumjua Mungu, nini, ana hekima ya kumjua Mungu, ana maarifa ya Mungu ndani yake, maanake hata changamoto zikija, hatuta focus kuombea changamoto, bali tuta focus kwa ajili ya kumwombea kwamba asiti kuwa strong katika Bwana. Haleluya. Yeah. Nafikiria wewe ni shahidi. Wacha nitumie mfano kidogo. Wacha nitumie tu mfano generally kwa mtu yeyote, si kwako. Kuna mtu anaweza pata, kuna mtu anaweza fiwa.
Na mtu wake. So huyu mtu asipokuwa rooted katika neno anapata mtingisiko mkubwa. Alafu sasa ona focus yake inakuwa kwa msiba.
Msiba.
Focus ikiwa kwa msiba, kile kinasaliwa ndani yake ni kwamba watu wasipofanya, yaani hata kama watajitolea kiasi fulani, kwa sababu focus ni kwa msiba, ndani yake atapata mawazo kwamba watu hawajafanya vile yeye alitarajia. Haleluya! So ataweka lawama kwa watu. Kwa sababu nini? Aliweka focus kwa msiba. Haleluya!
Amen.
So anatingisika viwango kwamba anaondoka, kama ni kanisa anaondoka, anaenda na anaona kama akae tu. So huo msiba, kwa sababu umefocus kwa msiba, kitonda hakiponi. Haleluya! Kitonda kinapaki pale, maana muondo wa kitonda umemwacha kando. Maana ukifocus kwake kitonda kinaondoka, ukifocus kwa msiba kitonda kinatumu, na kitonda kikitumu kinaibua mambo mengi. Haleluya!
Amen.
Nafikiri kama umeshaisikia, ni vitu vingi tumekutana navyo. Unasikia, oh, nani alipata hii akasema kanisa hii kumsaidia na akatoka kanisani na akadharau hata makanisa. Sasa ni kwa sababu alifocus, alikuwa afocus kwa kumjua Mungu. Haleluya.
Amen.
So tunaomba hata hizi habari za ndoa, watu bibi na bwana wakijua Mungu, ndoa imepona. Haleluya.
Amen.
Maana bibi na bwana wasipokuweko hakuna ndoa. Hivi mimi hata nashangaa, nashika najikuna, hati tuombee ndoa. Unaombea wewe, unajua ndoa ni nini? Ndoa ni kati ya bibi, watu wangapi? Wakiseparate kuna ndoa. So wewe unafaa uombee ndoa ama uombee watu wenye wako kwenye ndoa? Ombea, eh?
Ndoa haina shida.
Ndoa haina shida. Ombea watu walio kwenye ndoa.
Ndoa.
Unawaombeaje? Si tumesema hapa wawe na hekima ya kumjua nani, na wawe na maarifa ya Mungu ndani ya na kwa sisi kuwafundisha neno la Mungu ndio kuponya nini ndoa.
Eh, yeye Mungu. Yao. Ndoa.
Lakini sinaona wewe una focus kwa ndoa. Ndoa hainanga shida. Ndoa ni institution ya Mungu mwenyewe. Haleluya. Na ndoa ni takatifu by the way. Haleluya. Ndoa ni takatifu. Na takatifu, wewe unaelewa takatifu nikimaanisha takatifu, eh? Mungu amekubali kuweko. Mungu amekubali mume aoe. Yaani Mungu amekubali habari za ndoa. Haleluya. Amekubali. Maanake ni Mungu ameitenga hivyo na imekubalika mbele za Mungu. So tulikuwa tunasema nini sasa?
Yes.
So awape wapate
Wapate